Uchumi kokote unapoporomoka, watu wasiwe na miundo mbinu za kunyanyua hali ya kijamii ambao ndio uti wa mgongo na misingi ya maisha ya wanadamu, basi tarajieni uhalifu. Mwaka wa ukame, zama za Umar ibn al-Khattab ulipoingia, watu hawana chakula. Yasemekana mpaka Umar alikonda mwaka ule, hakula samli. Alisema siwezi kula samli na sitokula samli mpaka umma wangu na shaab wapate chakula sababu ya ukame. Lakini kikubwa alichokifanya alisema, msikate watu mikono, hata mtu akaiba msimkate mkono. Umar hapa hajapinga amri ya Mwenyezi Mungu, lakini aliangalia waqi ulivyo, kwamba hali hii ilivyo inawezekana mtu akaiba, tukimkata mkono itakuwa ni kumdhulumu na hatuna cha kumpa. Anaweza mtu akaiba kwa sababu ya njaa. Hawa ni watu walikuwa na akili na wanafahamu. Ikiwa yupo wa kulaumiwa kuhusu uchumi, basi wa kwanza wa kulaumiwa itakuwa ni wale walioshikilia nchi. Sasa watajua wao kwa nini hali imekuwa mbaya. Sasa hali inapokuwa hivi, wanadamu kutokana na njaa walionayo, na wote hawako sawa. Kuna watu ni madhaifu wa imani, kuna watu roho zao ni ndogo. Ikiwa watu na vilemba vao huuza na dini kabisa, itakuwa teja. Watu na dini zao bila ya kujali, wakaipiga bei na dini potelea mbali, bora maslahi yake ya mfuko tu na vilemba vyao, itakuwa teja leo wafuatwe. Kwa hivyo sababu moja ya uhalifu, shekhe, ni kudhoofika na kuzorota uchumi. Vijana watachukuliwa, watadanganywa, na ndio maana wakati wa siasa hutumiwa sana vijana fulus. Wala si kwamba zile pesa watakwenda kuvaa nguo mpya, watapata kula unga kwa uzuri, ule unga watakuwa waupata kwa wakati wake, basi ni hivyo tu, kisha wafanye mambo yao mengine. Mimi hili sina suluhisho nalo, nasema tu kwamba ni moja katika matatizo. Ila nasaha yangu mimi nawaambia vijana wanyanyue imani zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Usidanganywe, usinunuliwe kwa peni mbili ukaenda ukadhuru watu na ukajidhuru nafsi yako, ukadhuru familia yako, wazazi wako, ukajidhuru na wewe, ukadhuru na umma sababu ya shilingi mbili. Mtegemee Mola wako anayetoa riziki, akimlisha ndege, amlishe paka na papa baharini na mbu na nani, aweza kukulisha na wewe. Bora imani yako iwe kwake tu. Wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Kwani nyinyi na wasiokuwa nyinyi wengi ni nani? Nyinyi nikimaanisha wateja, ndugu zangu, marafiki zangu wengine, nauliza nyinyi na wengine wasiokuwa nyinyi wengi kina nani? Sasa ulizeni hao wengine wasiokuwa nyinyi, wala hawali, mbona wale wao nyinyi musile? Mungu wao nani na Mungu wenu ni nani? Ni imani. Lakini mlipokubali kujitweza na kuwa rahisi, atakuja kila mtu awafanye kama TV nyinyi na remote aishikilie mkononi, akiwapeleka mtakavyo kwa shilingi mbili. Kun rajulan, kuwa mwanamume, kuwa na izza, kuwa na sharaf, kuwa huru, uishi kama mwanadamu, ufe kama mwanadamu. Kesho siku ya Kiyama kaburini huingizwi na hao wanaokudanganya, utaingizwa peke yako, ufufuliwe peke yako, na jahannam utakwenda peke yako. Mwenyezi Mungu atuafu.